Jumamosi nzuri kabisa ya tarehe 19 mwezi wa pili 2022, ni kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Mwanaspoti, katika yale magazeti ambayo ni mahususi kabisa kwa habari za michezo, lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema baada ya kutua Simba ya kuta beki wa kujifunga. Na habari nyingine nasema Yanga wana jambo zito, mambo yapanguliwa mazoezini kambini. Na hapa kuna msimamo ule wa ligi kuu Tanzania bara NBC Premier League, ambapo Yanga wanaongoza wakiwa na pointi 36 wakifuatiwa na Simba Sports Club wakiwa na pointi 31. Mtibwa Sugar versus Yanga ni katika uwanja wa Manungu huko mkoani Morogoro tarehe 23 mwezi wa pili 2022. Ligi kuu leo Jumamosi, Polisi Tanzania versus Kagera saa 8 kamili mchana. Na habari nyingine nasema Toegeni asema subirini muone. Exclusive nasema Mwameja asema usajili wa Yanga Sports Club ungeniua kinamna gani? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema makipa ligi kuu watoa ya moyoni. Ni gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa wake wa mbele, na gazeti Championi leo Jumamosi lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Simba Sports Club yawamaliza wa Niger mapema, yawafuatilia kwa kina, yataja udhaifu wao. Na habari nyingine nasema mashine ya Yanga kuwaza na Mtibwa. Kocha wa Niger asema hatuna uhakika wa kuwafunga Simba. Ni Simba wakipaa kuelekea huko Niger kwa ajili ya mchezo wa kombe la shirikisho, huku wakienda na ushindi wa magoli 3-1 dhidi ya ASEC Mimosas waliopata katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Na habari nyingine nasema Pablo asema Chama ameongeza ubora Simba. Beki Simba Sports Club akabidhiwa kumkaba Mayele Mtibwa. Nabi amtaja mchawi wa Yanga, kwani kuna nini? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na basi gazeti hili la Championi ndilo linalohitimisha kurasa za mbele za mwisho kwa siku ya leo Jumamosi tarehe 19 mwezi wa pili 2022. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana na Jumamosi njema.